Mahakama ni chemchemi ya kutoa haki, na kila mtu anayekwenda mahakamani anakwenda kutafuta haki. Kwa hivyo ni juu ya mahakimu kufanya haki katika kesi mnazozihukumu. Msiripue, msibabaishe, tumieni haki na maadili ya kazi zenu.
Rais Dr. Shein ameyasema hayo mara tu baada ya kulizindua jengo la mahakama ya wilaya ya Mwanakwerekwe mjini Unguja baada ya kufanyiwa matengenezo makubwa. Katika maelezo yake, Dr. Shein amewaeleza mahakimu kuwa hivi sasa watafanya kazi zao kwa furaha, kwani kila hakimu atakuwa na ofisi yake tofauti na ilivyokuwa siku za nyuma ambapo walikuwa wakikaa zaidi ya mmoja na kuwa kikwazo katika utendaji wao wa kazi. Amesema kuwa jengo hilo litatoa changamoto kwao, kwani hapatarajiwi kuwa na ucheleweshaji wa mashauri ambao si utaratibu mzuri kwa mahakama.
Kwamba mfanyakazi huridhika akipata mambo ya msingi kazini. Moja, nafasi nzuri ya kufanyia kazi. Lakini ukosefu wa vifaa na nyenzo nao ni tatizo jingine. Na mimi naamini fika kwamba ukosefu wa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, nao umechangia ucheleweshaji. Kwa hivyo nawataka majaji, makadhi na mahakimu wote wahakikishe kwamba wanatoa uamuzi wao mapema ili kuwaondoshea mwenye kesi usumbufu usiokuwa lazima.
Pia amewataka wananchi washirikiane na wahusika mbalimbali hasa wanapotakiwa kutoa ushahidi katika kesi za jinai zinazofunguliwa mahakamani kuhusu kesi za ubakaji, udhalilishaji, dawa za kulevya na nyinginezo, kwani ushahidi ni jambo muhimu sana unaosaidia hukumu ifanyike kwa haraka.
Penda kuhakikisha uongozi wa mahakama kwa serikali itaendelea kushirikiana na muhimili huu muhimu katika kuhakikisha kwamba tunajenga mahakama za kisasa, tunakuwa na utaratibu wa kudumu wa kufanya matengenezo yanayohitajika mahakama zetu. Vile vile tutahakikisha kwamba mahakama zetu tunazipa vifaa vya kisasa tena vya kutosha vinavyokwenda na wakati.
Pamoja na hayo, Dr. Shein ameiagiza Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora pamoja na Wizara ya Fedha na Mipango kuhakikisha inajenga haraka jengo la Mahakama Kuu Tunguu, ambapo mnamo mwaka 2020 yeye mwenyewe akalizindue tena, si zaidi ya hapo, kwani muda haupo. Jaji Mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu amesema kuwa uzinduzi wa mahakama hiyo ni miongoni mwa mwendelezo wa sherehe za kuadhimisha Siku ya Sheria Zanzibar kwa mwaka huu wa 2018.
Uzinduzi wa mahakama hii ni muhimu sana kwa kuwa inabeba wananchi wengi wanaokuja kupata huduma kutoka wilaya ya mjini na wilaya za magharibi. Kutokana na wingi wa kesi zilizopo hapa, tumelazimika kuweka mahakimu wengi ili waweze kuhudumia vyema wananchi wetu.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora Harun Ali Suleiman amepongeza juhudi za Dr. Shein katika kuhakikisha katiba, sheria na utawala bora yanapata mafanikio tokea alipokuwa waziri anayeshughulikia masuala hayo.
Ulipokuwa waziri wa Katiba na Utawala Bora hapa Zanzibar, ndio waziri wetu wa mwanzo wa Katiba na Utawala Bora hapa Zanzibar, na ulianzisha mambo mengi sana mazuri na mpaka leo unaendeleza. Na alhamdulillah sasa hivi umenikabidhi mimi jukumu hilo la kuendesha shughuli hizo za utawala bora kushirikiana na wenzangu. Sasa umekuwa ukituhimiza sana kwamba jitahidini sana mahakama zetu ziwe na utaratibu wa kuendesha kesi kwa haraka, zisilazwe, zisende kwa kulala, kwa kusuasua kama Makombora alivyokuwa anasema mwanzo.
Mapema, kaimu mrajisi wa Mahakama Kuu Isaya Kayange ametoa taarifa ya matengenezo ya jengo hilo, ambapo amesema matatizo makubwa ambayo yalikuwepo kabla ya matengenezo hayo ilikuwa ni uchache wa ofisi za kufanyia kazi kwa kutumia mahakimu na wafanyakazi wengine, kuvuja kwa jengo na mfumo mbovu wa maji taka na umeme.
Mradi huu wa matengenezo ya jengo ulianza katika mwaka wa fedha 2016 2017 ukisimamiwa na Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba ya Sheria na Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ikishirikiana na mahakama. Na mjenzi aliyechaguliwa kufanya kazi hiyo ni kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM, ambaye kama tunavyoona amefanya kazi nzuri kulikarabati jengo hili. Pongezi kwake.
Katika hafla hiyo viongozi mbalimbali walihudhuria, akiwemo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi pamoja na viongozi wengine, ambapo kikundi cha Black Root kinachoongozwa na msanii Makombora Kilitumbuiza kwa mchezo wa kuigiza unaoendana na masuala ya sheria pamoja na uzinduzi wa jengo hilo.
Utawala wa sheria hauruhusu mtu kuchukua sheria mikononi.
Kutoka mahakama ya wilaya Mwanakwerekwe, ni mimi Omar.